Wametuletea shida.
Hao ndio tupeleka kwa maji.
Haya, sasa Ndeno, tafadhali.
Elijah na mema alikuwa amechanganyikiwa.
Ah ah.
Si hata Chebukati alikuwa wa huko.
Ah, si Elijah, ni kijana wa Malwa ndiye alipeleka kule.
Sisi Western hatujui
Sasa wewe, mimi nimekuambia sisi Waluhya tutakuwa tunapiga kura,
Bwana
Ah ah.
airport
Ruto,
Watu wa
inapelekwa Nyanza.
Ruto usiruhusu.
Bungoma hamutaki tutembee pamoja.
Yes.
Wewe peleka ufala yako huko, mimi nakwambia usikii.
Yes.
Deno amesema kulingana na vile iko, yeye hana shida na hizo mambo zote.
Hatutaki watu watembee pamoja.
Amesema wako na uwezo wa kupita bila Raila.
Bila Raila Odinga asituinue.
Raila asiwainue mikono kupita wapi?
Haya,
Sio, sikia, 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 sikia.
Nani nani huyo? Nani huyo?
Sasa kulingana na sisi huko Trans Nzoia, tutaachia hiyo Trans Nzoia yenu.
Tunasikia saa hii ofisi ya Raila watu wamejaa. Watu wamejaa wenye wanataka
Tumeachana na
sio kwanza, achane na Western as a whole.
watoe watainuliwa nini mkono.
Trans Nzoia.
Tunataka kujipanga kama jamii ya Western.
Wameanza kuja na election bado wameanza kujipanga mapema.
Musalia Mudavadi saa hii haonekani because of Raila Odinga.
Raila ndiye amemfinya.
Waluhya wapi Wajaluo
Wakati walienda Uhuru Kenyatta,
Amefinywa mahali bwana.
wameanza
wakati walikuwa Uhuru Kenyatta, ngoja Majoni, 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 wacha nikwambie Majoni, ngoja Majoni, shida yako Majoni, ngoja.
Bwana, hii mambo ya kuletewa bibi unashindwa kutoba, unalia ati ndugu yangu ndiye anafanya sana. Bwana, mwache excuse. Mwanaume simama kama mwanaume, simama mbele ya watu na wewe kama hujui kukatia sema hujui kukatia.
Unaona Uhuru Kenyatta wakiwa na Raila, unaona walikuwa kwa mkutano.
wameuzwa Wakikuyu shamba.
Uhuru akauliza Raila, bwana, wacha tuache hii kitu Musalia Mudavadi achukue. Raila aliinuka kwa mkutano kwa Mombasa akasema afadhali nipe Oparanya
Hii ni koti ya hii ni koti ya nani?
Ati?
lakini sio Musalia.
Koti ya nani?
Si ndio ule ako huko. So upae Oparanya ni
Unaona, aliachana na akaachana na mtoto wetu hivyo.
Na Oparanya sio mtoto wenyu.
Saa hii tena, saa hii Oparanya ni mtoto wetu sisi,
So Oparanya si mtoto wenu.
Alafu sasa
lakini Oparanya alikuwa chini,
Huyo Oparanya
hata akiwa chini anataka kumpewa.
Oparanya alikuwa chini bado bwana, lakini akakataa Musalia Mudavadi.
Ah ah.
Wewe kwenda huko.
Musalia Mudavadi, ngoja
Wewe. Bwana,
Majoni,
ngoja,
Una formula wewe.
kama kuna mtu
Raila hatutakangi
Kenya kwanza, unajua huyu jamaa ako na fact, huyu jamaa ako na fact lakini mtaka kumsikiza.
kama
Ah, fact yake
Ngoja kwanza, acha turudi nyuma kidogo. Nani hii kiti ya Kibaki amechukua. Hii kiti Kibaki amerula akamaliza miaka 10. Sema kweli hiyo kiti ilikuwa iendee nani? Ah, wacha turudi tu nyuma.
Mudavadi.
Hiyo kiti ilikuwa iendee nani? Musalia, si ndio? What happened?
So ameuliza swali vizuri.
Nenda ufanye
Moi, sikiza, Moi alipokuwa Mount Elgon, Moi ndiye alitangazia huko ya kwamba wako na kijana anaitwa nani? Uhuru Kenyatta. Moi alipotangaza hivyo, yes, walikuwa Mount Elgon. Moi aliposema kijana ndio huyu hapa, watu wote wakali wakakasirika, si ndio? Walikuwa wakatoka kuwa wakaenda memorial ya baba ya Raila Amolo Odinga. Baba ya Raila Amolo Odinga akasema kama yaani Raila akasema ya kwamba ukiwa kwa hiyo memorial, akasema ya kwamba kama Moi anasema wako na kijana, hata sisi vijana ni wengi hapa, na akasema hata Musalia ni kijana.
Kijana.
Kijana. Bwana, hii kuisha 2 hours. Musalia akapigiwa simu na mamake. Musalia akafanya nini? Mamake akamwambia unapigiwa simu na nani?
Twende.
Na Moi. Kwa sababu Raila ameonyesha tu hata sisi tuko na kijana. Moi akauliza huyu kijana mwenye Raila ameonyesha nani? Alikuwa Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi akapigiwa simu na mamake akaenda akaambiwa wewe unaenda kuwa nani? Deputy President. Musalia Mudavadi alienda. Si aliacha wakina mama, wakina nani? Wakina Kalonzo, wakina Raila kama wako hapo. Na akaenda. Akawa vice president for 3. Sasa mnatupima hapo wazimu gani?
3 months.
Yes.
3 months.
Bwana, wacha nikwambie,
Akawa vice president for 3 months.
Swali sababu.
bwana, wacha niwaambie,
Kuzaliwa.
Hiyo swali umeuliza na
bwana,
Yes.
sababu gani? Sababu gani?
So, yeah.
Huyu mtu ana msimamo.
Hawajui.
bwana, wacha niwaambie.
Hawakuwa wamezaliwa.
Tuambie Ndeno.
Mimi unajua, mimi naambia tu watoto wetu, kama mnataka maendeleo Western, tafadhali maneno ya maji tuachane nayo.
Sasa waambie kwa Kiluhya.
Wewe bwana
Waambie kwa Kiluhya.
Bwana maji.
wewe Deno.
Mimi nawaambia ukweli.
Mtu kama umeoa bibi,
Na waambie kwa Kiluhya.
Maji hata Coast kuna maji.
tafuta kama umekosa kuzalisha
Sana sana huyu Majoni
Na mimi mandugu
bibi vile
mvuruti huko.
zangu, mimi
Deno
Mimi sina shida.
nawapenda sana.
ameshindwa,
Swali yangu ni huyu
Na uvuruti huyu Majoni
tafuta dawa,
Natembeya
usitoke huko.
endea mamako, ambia
anatetewa, anataka kuwe nini?
Kuna kitu alinipea,
mama, ama
Si ni gavana
kuna kitu alinipea.
ambia babako, dad,
huyo anataka gari.
We, Ndeno, niko na swali.
shida niko na shida, mnitafutie madawa umeze uzalishe bibi.
Anatembea hiyo gavana yake.
Sana sana huyu Majoni.
Sio kulialia, oh, ndugu yangu
Kuzalisha hiyo sio kazi.
Haya, mimi
ameniroga, sijui fulani ameniroga.
Sisi hatuwezi
Deno.
Hiyo kasumba ya kulialia tumerogwa hii, achana
Majoni.
Hawa watu wa maji
nayo.
Haya, Joni.
wamedanganya Majoni.
Bwana, sikia,
Shida yetu tuna solve sisi wenyewe.
Mwambie kwa Kiluhya, mwambie kwa Kiluhya.
Mimi sina shida na Ndeno.
Sisi yetu tuna solve sisi wenyewe.
Swali yangu ni Natembeya umetetea hivi, Natembeya unataka kuwe nini
Sisi tunataka tusolve, lakini sasa hatutaki kusolve.
Huwezi
Tunapigana vita.
kwa hii Kenya?
kusolve shida kama unalia mwanaume watu.
Wewe unataka kujua?
Tunapigana vita.
Hapana.
Kuwe nini?
Tunapigana vita.